Kuna huyu jamaa ambaye alienda mbinguni, na baada ya kufika akaambiwa kwamba kabla hujaweza kuingia hapa, mtu kwanza huwa anapewa nafasi ya kutembezwa. Unatembezwa kwa shetani na baadaye unatembezwa hapa mbinguni, ama unaanza kutembezwa mbinguni, baadaye unaishia kwa shetani, baadaye unapewa nafasi ya kuchagua ni wapi unataka kwenda. Kaulizwa, basi chagua, unataka kwanza kule kwa shetani uone, baadaye uletwe hapa uone, ufanye maamuzi, ama unataka kuanzia hapa mbinguni ili uweze kupelekwa kule kwa shetani. Na jamaa akasema kwamba wacha tuanze na kule kubaya. Jamaa akapelekwa kwa shetani akatembezwa. Alipokuwa anaingia kwenye lango, milango ilipofunguliwa, zile sherehe alipata kule. Mnakumbuka Disemba venye huwa tunasema party after party. Hamjambo? Party after party after party. Sasa hivyo ndiye alikuta party after party, nyama choma zimejazwa kwenye, zinachomwa hapa, harufu ambayo inakugonga unasema kwamba hii, kumbe huwa tunadanganywa tukiwa duniani. Tunadanganywa tu waziwazi, kumbe hapa maisha yako hivi. Baadaye anatembea anakuta kila aina ya kinywaji, watu huku wanajiburudisha ya kutosha, huko haulewi, unakaa tu kwa bar 24/7. Akasema hai, tena hapa si kubaya. Ametembea, ameona marafiki zake wanamuinulia mkono, wanamwambia. Akaona kadhaa, akasema hapa si pabaya haki. Muda ukaisha, jamaa akatolewa, akapelekwa mbinguni. Kule watu ni serious business, sara kugonga. Anaona watu na rozari, ingine ya Mtakatifu Michael, ingine ni ya Mtakatifu. Hamjambo? Mungu ni mwema. Alipoona vile ambavyo hapa ni serious business, baada ya huko hakukaa sana, kwa sababu anaona ai, yaani nitoke kule duniani nilikuwa ninacharaza sara, tena hapa nikuje niongezee na ati nimefika mbinguni. Alipokuwa anatoka kwenye lango alikuwa ameamua, akasema enyewe hapa penye nimemalizia, hapo ndiye alitaka kuanza na hapo. Hapa penye nimemalizia, nimeona ni mahali pazuri sana, na nimeona pametulia, hakuna makelele, watu wako kwa serious business, mambo ni kuchapa sara, na nimepapenda. Lakini pale pengine vile ambavyo unajua sisi tukiwa duniani tunaamua, tunafikiria kwamba tukija hapa kwa Mungu ni kupiga sherehe. Lakini hivyo nimeona tu ni sara na sherehe zinapigwa kule kwingine, nikaona ni kama nilijichanganya nikiwa duniani. Mimi naomba tafadhali, kule hata niliona watu kadhaa ninajua, wacha niungane na wao. Kaambiwa, is that your final decision? Akasema yes. Okay. Kaambiwa, let me escort you. Akafikishwa mpakani na akaelekea. Sasa kwingine akaambiwa kwa heri ya kuonana, wacha mimi nirudi ndani. Milango ilipofunguliwa alikutana na nduru, watu wakipiga nduru kama wanachomeka motoni. Akasema, kwani nini imetendeka? Akaambiwa kwamba wakati ulipokuwa unakuja, unajua kila mtu lazima ajaribu kusifu kazi yake. Ulikuta wakati ambapo ni wakati wa matangazo ya biashara. Kwa hivyo tunajaribu kutangaza mambo vile yalivyo wapi, lakini sasa the reality is hicho unachokitazama. Ndugu zangu, tuache kuvutiwa na matangazo ya biashara, tuishi maisha yenyewe kama somo wetu ambaye alisimama na kusema ni wewe Bwana, na mimi niko tayari kutoa maisha haya kwa sababu hata wewe uliyatoa maisha yako kwa ajili yangu. Kwa hivyo ndugu zangu, situishi vema na mbinguni tutakutana. Mungu awabariki, tukutaneni mbinguni.